Shukuru sana Baba yetu wa rehema uliyetupa siku nzuri ya Alhamisi ya leo, ili Mungu wetu tukaweze kukutumikia tena. Baba, tunakushukuru kwa ulinzi wako wa kimbingu ambao umetuatamia kipekee usiku mzima tulivyokuwa tumepumzika. Tunashukuru Mungu kwa sababu sisi tunalindwa kwa nguvu zako Mungu, kwa njia ya imani iliyo katika Kristo Yesu. Na kwa neema yako imekupendeza kuwa hivi tulivyo tena. Tunakushukuru Mungu uliyejaa rehema na kweli. Sante kwa sababu ni huruma zako Mungu ya kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zako ni mpya kila siku asubuhi. Hata Alhamisi ya leo tunaziona rehema zako kwa upya kabisa zikitembea nasi kwa namna ya kipekee, na hivyo tunajidhabihu mikononi mwako tukiuliza neema ya kutusaidia tena Alhamisi ya leo. Baba, ninaomba neema kwa ajili ya baba huyu na mama huyu. Ninaomba neema kwa ajili ya vijana hawa wa kike na wa kiume. Ninaomba neema Mungu mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba ukatusaidie tena kwa ajili ya siku hii nzuri tunapoenda kukutumikia Bwana wa majeshi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wema wako na fadhili zako Baba ninaomba viwe katikati yetu kwa utukufu wako. Asante Roho Mtakatifu, asante Mungu mwenye nguvu, asante Mungu mwenye neema unayetenda kazi katikati yetu. Asante Roho Mtakatifu hata majira haya tunapoenda kusikia neno lako la uzima. Roho Mtakatifu, ninaomba ukatufunulia akili zetu tukaweze kuelewa na maandiko katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana Mungu, kwanza ninamshukuru Mungu kutupa neema ya siku nzuri ya Alhamisi ya leo ili tukaweze kumtumikia. Lakini kama ujuavyo, ni ada yetu kwamba Ijumaa, Jumamosi na Jumapili huwa ni siku tatu ambazo huwa tunapenda kuzitumia kwa ajili ya maombi maalumu ya weekend, tukimtafuta Mungu kwa neema yake. Na hii imekuwa ni sehemu ya nafasi ya sisi kujifua na kukua kiroho katika kufunga na kuomba. Mathayo sura 17:21, kuna citation ambayo imekuwa cited kutoka kwa Bwana Yesu kwamba kuna mambo hayawezi kubadilika mpaka pale tutakapokuwa tumefunga na kuomba. Kwa hiyo ninapenda kutumia nafasi hii kukualika mahali popote ulipo. Unaweza ukaungana nasi kesho Ijumaa, kama utapata nafasi basi Jumamosi, kama utapata nafasi Jumapili. Kama ukifuatilia kesho kwenye madhabahu yetu hii, nitakuletea mwongozo wa maombi hayo ya kufunga. Kwa hiyo karibu tukaweze kuungana mahali popote ulipo. Ninajua wewe utakuwa na mahitaji yako ya kuombea, lakini mimi pia nitakusaidia kukuongezea sehemu ya mahitaji ili twende tukatembee pamoja katika hilo. Mpendwa mwana wa Mungu, nimekuwa nikizungumza jambo hili tangu juzi Jumanne kwa habari ya malezi mapya tunapokuwa tumeokoka. Tumetembea kwa sehemu na kuona namna ambavyo ni muhimu sana sisi tukawa na mafundisho ya kutusaidia kusimama kwenye wokovu. Na huu ni wito wangu kwa makanisa yetu. Makanisa yetu leo mengi yanakosa mafundisho. Yanakosa mafundisho kwa sababu mbalimbali. Aidha kwa sababu tunajiona tuko busy sana, kwa hiyo hatutoi nafasi nzuri kwa wafuasi wetu kula na kunywa maziwa yasiyogoshiwa, yani Injili ya Kristo. Na hii inaleta udumavu mkubwa sana wa kiroho. Kwa sababu ya kukosa mafundisho, kanisa limekuwa limejawa na udumavu mkubwa wa kiroho, lina kwashakoo ya kiroho. Lakini ninakuombea mtumishi wa Mungu, tengeneza mazingira ambayo unaweza ukakaa vizuri na kundi kwa ajili ya mafundisho. Nilitengeneza msingi wa namna ambavyo mtu akizaliwa mara ya pili kuna vitu ambavyo inabidi ajifunze kidogo. Kuna aina ya maisha mapya ambayo anayapitia. Nikasema mtu anapozaliwa mara ya pili, utaona anaanza kuwa na mtazamo mpya, anatengeneza uhusiano mpya na Mungu, anakuwa na aina mpya ya furaha. Lakini nikamalizia kwa kusema kwamba mtu huyu anapookoka na kuzaliwa upya, lazima kutakuwepo majaribu. Majaribu sio dhambi, ila kuitikia kwenye majaribu, hapo ndipo mtu huwa anaweza akajikuta anatenda dhambi. Baada ya kuangalia haya mazingira, nataka sasa uone namna ambavyo mtu unapozaliwa mara ya pili, ndipo sasa unaanza safari nzuri ya kutembea na Mungu. Safari nzuri ya kutembea na Mungu katika utatu wake mtakatifu. Safari ya kutembea na Mungu, Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Huwa tunapompokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu wanaingia ndani yetu. Yesu alivyokuwa anazungumza na wanafunzi wake, akawaambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Haya ni maneno ya Yesu. Kwa hiyo mtu anapozaliwa mara ya pili, anaanza safari ya kutembea na Mungu katika utatu wake mtakatifu. Roho Mtakatifu kama nafsi ya Mungu katika utatu mtakatifu anasimama kama nafsi ya Mungu ambayo ni rafiki yetu wa karibu sana kwenye maisha yetu. Unakuwa unajua, unaanza kutengeneza urafiki na huyu Roho Mtakatifu. Unaanza kusimama mahali ambapo yeye anataka usimame, na unaanza kutembea na huyu Mungu kwa namna ya kipekee. Hii inamaanisha kwamba tunaanza kuishi siku kwa siku na kuongozwa na yeye. Unaweza ukaona kana kwamba ni jambo gumu, lakini ukweli kabisa hili ni jambo rahisi, ni jambo rahisi kabisa, na huwa ni jambo la kufurahisha sana, maana Bwana Yesu anaanza maisha mapya ndani yako kupitia Roho wake Mtakatifu, na atasimama. Uelewe jambo hili, huyu Roho Mtakatifu atasimamia sehemu yako ambayo wewe utampa nafasi. Wakati ninasoma shule ya sekondari kidato cha 5 na cha 6, katika miaka hiyo ambayo ndani yangu ndio nilikuwa ninasikia kutembea na Mungu, nilianza kuona udhaifu ndani yetu, kwamba kulikuwa na maeneo ya maisha yetu hatukumpa Roho Mtakatifu nafasi. Mathalani, ninajua hata baadhi ya wanafunzi leo waliookoka wanapata shida hii. Kuna namna ambavyo wanampa Mungu Roho Mtakatifu maisha yao, lakini kuna sehemu ya maisha hawampi. Tulipata shida kwamba tulikuwa tunampenda Yesu, lakini tulikuwa tunafikiri kwamba masomo ni ya kwetu, sio ya Mungu, na tukaanza kupata ugumu. Kila tunapoingia kwenye mitihani ndo tunaanza kushughulika kumtafuta Mungu kwenye mitihani. Ndipo Roho Mtakatifu akatuambia, haya ni makosa mnayafanya, mnapaswa kutembea na mimi hata kwenye masomo ya kila siku. Kila siku unapoenda darasani, tembea na mimi, nitakufundisha, maana ndiyo kazi yangu. Kwa tukaanza kujifunza jambo hilo na tulianza kuona maisha yanakuwa mepesi zaidi. Hii ni desturi ya kawaida ya maisha ya mwanadamu. Ni rahisi sana wanadamu kujisahau, kuto kumpa Mungu sehemu zote za maisha yetu. Yesu kama Bwana na Mwokozi, Bwana maana yake mtawala, atatawala sehemu za maisha ambazo tutamruhusu atawale. Kama unaona, nimeona kuna upuuzi mmoja niliusikia sehemu, wanasema kwamba ndoa hazipaswi Mungu awepo sehemu yake, kwamba tufanye mambo mengine yote, ndoa hatupaswi kuleta ulokole kwenye ndoa. Nafikiri huu ni upuuzi ambao haupaswi kuachwa hivi hivi. Mungu anapaswa kutawala maisha yetu yote, ikiwemo ndoa, ikiwemo masomo, ikiwepo kazi. Niliona pia watu wengine wanatembeza mambo ambayo hayafai, wanasema kwamba hakuna haja ya kuomba kwa ajili ya kufanikiwa, hakuna haja ya kuomba kwa ajili ya kazi. Sikiliza ndugu, Mungu anataka kuhusika na kila kitu tunachokifanya kwenye maisha yetu. Anataka kuhusika kwenye kazi, maana Biblia inasema ndiye Mungu atupaye nguvu za kupata utajiri. Kwa hatuwezi tukamexclude Mungu, hatuwezi tukamweka Mungu pembeni kwenye jambo lolote la maisha yetu. Jambo lolote tukimweka Mungu pembeni, tumeumia. Jambo lolote tukimweka Yesu pembeni, maisha yetu hayawezi yakatembea katika kusudi la Mungu. Jambo lolote lile, jambo lolote lile, ikiwa ni utajiri, ikiwa ni mambo yote ya kiuchumi, ikiwa ni mambo yote ya mafanikio, ikiwa ni mambo yote ya kazi, ikiwa ni mambo yote ya kila siku ya maisha yetu, tukimweka Yesu pembeni, tumechagua kuharibikiwa. Kwa hiyo wewe ambaye unaanza kutembea na Mungu, salimisha yote kwake. Mtume Paulo alizungumza kwa lugha moja katika kitabu cha Warumi sura 12 mstari wa kwanza na wa pili. Akasema, basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msiifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpaka kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema na ya kumpendeza na ukamilifu. Kwa hiyo unaona, kumbe miili yetu tusifikiri ni yetu sisi kama sisi. Anasema tuitoe kuwa sadaka mbele za Mungu, tuitoe kuwa dhabihu mbele za Mungu. Anasema Mtume Paulo kwenye kile kitabu cha Wakorinto, anasema miili yetu hii si ya kwetu, huu mwili ni kwa ajili ya Bwana, ni kwa ajili ya Bwana ndugu, ni kwa ajili ya Bwana. Anasema vitu vyote ni halali kwangu, lakini si vyote vifaavyo. Vitu vyote ni halali kwangu, lakini mimi sitatiwa chini ya uwezo wa kitu chochote. Vyakula ni kwa tumbo na tumbo ni kwa vyakula, lakini Mungu atavitoesha vyote viwili, tumbo na vyakula. Lakini mwili si kwa zinaa, bali ni kwa Bwana, naye Bwana ni kwa mwili. Kwa hiyo unaona kwamba Paulo analiasa kanisa namna ambavyo tunapaswa kuitoa miili yetu kuwa sadaka kwa Bwana. Tusipompa Mungu nafasi kwenye miili yetu, kuna mambo mengi sana tutaharibikiwa. Tutajikuta tunaharibikiwa na zinaa, uzinzi na uasherati, na hivyo hatutakuwa na neema ya kumtumikia Mungu vizuri. Tukimwachia shetani miili yetu, tusipompa Yesu miili yetu, tutateswa na kila aina ya udhaifu wa kimwili. Maana Biblia inasema mwili siku zote unashindana na roho, na siku zote hatutaweza kuyatimiza mapenzi ya Mungu kama tutauruhusu mwili kutawala dhidi ya roho. Lakini tukiitoa miili yetu kuwa sadaka kwa Bwana, ndipo hapo tutapata neema ya uponyaji, ndipo hapo tutapata neema ya kufunguliwa, ndipo tutakapopata neema ya kuwekwa huru, tukiitoa miili yetu kuwa sadaka iliyo hai na takatifu na yenye kumpendeza Mungu. Biblia inasema hiyo ndio ibada yetu yenye maana, na hiyo itatusaidia sasa kuto kufuatisha tamaa za dunia hii. Tamaa zote za dunia hii zinaongozwa na miili. Tamaa zote za dunia hii, ikiwa ni tamaa za zinaa, tamaa za kupenda fedha, maana imeandikwa moja ya shina kubwa la mabaya duniani ni kupenda fedha.
Fedha zimetuingiza kwenye matatizo mengi sana. Sasa Biblia inasema tuitoe miili yetu kuwa sadaka takatifu mbele za Bwana, kwa sababu Roho Mtakatifu anakaa ndani ya miili yetu. Kwa hiyo Yesu anaweza kuonyesha uzima na upendo wake kwa njia moja tu, kupitia mtu ambaye amejitoa sadaka kwa ajili yake. Amejitoa sadaka kwa ajili yake kwa kumaanisha kabisa. Ameutoa mwili wake kuwa sadaka, amemaanisha mbele za Mungu. Usimtegemee Roho Mtakatifu kubadilisha mwili wako kama wewe hautakuwa uko tayari kumruhusu kuingia kwenye vyumba vyote. Ninafahamu utahakikisha umesalimisha kila kitu kwake. Kwa hiyo hapa ninaweza nikakushauri kitu. Wewe unaweza ukamruhusu Roho Mtakatifu aingie kwenye kila eneo la maisha yako, aingie kwenye kila eneo la maisha yako. Kuna watu wameokoka hawajamruhusu Mungu kuingia kwenye kila eneo la maisha yao kabisa. Kuna watu wameokoka wanampenda Mungu, hawajamruhusu Mungu aingie kwenye fedha na mali zao. Mungu atakapokuwa anataka sehemu ya fedha na mali zao, unaona jinsi ambavyo wanabadilika sura zao. Unaona jinsi ambavyo wamejawa na roho za choyo. Unaona jinsi ambavyo watu wanashindwa kutembea katika mapenzi ya Mungu katika fedha na mali zao. Mtu wa namna hii amempa Yesu maisha yake, lakini hajampa Yesu kwenye eneo la fedha na mali. Tunaona kwenye maeneo mengi sana, kikuta mke na mume, Mungu amewabariki kuwa na fedha na mali, mara kadhaa utaona kuna upinzani katikati yao. Utaona kuna upinzani. Ukikuta mmoja wa wenza hajapewa moyo wa kutambua hili ambalo ninalizungumza. Unaweza ukamkuta mke ni mtoaji kweli kweli na mume hakubali mke atoe, kwa sababu anaona anapoteza vitu kanisani, anapoteza vitu kwa wachungaji, na hajui kwamba anatoa kwa ajili ya Bwana. Kwa hiyo unakuta kwamba wametoa maisha yao kwenye sehemu zingine, lakini sio kwenye fedha na mali zao. Mungu akihitaji gari zao, akihitaji fedha zao, akihitaji vitu vyao, unaona kunaanza kubadilika katika hali ya kiroho kati ya watu hao. Kwa hiyo chochote unachokimiliki, kuanzia wale unaowapenda, watoto wako, wazazi wako, mmo katika miliki ya Mungu. Yoshua nabii yeye akazungumza kwa lugha nyingine, akasema, mimi anawaambia wana wa Israeli, chagueni hivi leo ni nani mtakayemtumikia. Kama mnataka kumtumikia Mungu aliyeumba mbingu na nchi, au mnataka kutumikia hiyo miungu bahari, sasa chagueni hivi leo. Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Nakuombea mpendwa mwana wa Mungu, wewe na nyumba yako ujitoe kumtumikia Mungu katika jina la Yesu. Wewe na mali zako ujitoe kumtumikia Mungu katika jina la Yesu. Sikiliza mpendwa mwana wa Mungu, hizi mali Mungu ametupa tu hapa duniani, hatukuzaliwa nazo. Maandiko anasema hatukuja na kitu hapa duniani na wala hatutaondoka na kitu hapa duniani. Ukifa utaenda kuzikwa huna chochote. Tukikuhurumia sana tutakuvika suti tu, hatutakuzika na jumba lako hilo, hatutakuzika na magari hayo ulio nayo, hatutakuzika na kitu chochote cha thamani. Tutakuzika kwa wepesi kabisa. Kwa hiyo uelewe, umekuja hapa duniani hukuja na kitu, ulikuja uchi na hutaondoka na kitu. Ndio, kuna watu wengine wao hata mtu akizikwa hata avalishi kitu chochote cha thamani zaidi ya sanda. Ndio, hatukuja na kitu. Hii ina maana kwamba hatukuja na kitu wala hatutaondoka na kitu. Ndiyo maana yake, ndiyo maana yake. Wanakwambia kitu cha thamani kwako ni sanda tu, maana hukuja na kitu hapa duniani, hukuja na kitu. Kwa hiyo isifike mahali tukamkabidhi Mungu vitu vingine vyote tukasema pesa ni za kwangu, nyumba ni ya kwangu, magari ni ya kwangu, mashamba ni ya kwangu. Lazima tutoe kila kitu kwa Bwana. Mara kadhaa nimewaza sana, mara kadhaa nimewaza sana, Watu wengi tunaweza tukawa tunamiliki vitu vingi sana. Kuna watu wanamiliki mashamba, wanamiliki viwanja vingi tu. Mara kadhaa nimejiuliza, ni watu wangapi walio tayari kutoa sadaka ya mashamba au viwanja kwa ajili ya Bwana, kwamba madhabahu ziweze kujengwa hapo, kwamba unasema Mungu umenibariki mimi viwanja vitano, ninatoa sadaka kiwanja hiki ili madhabahu yako ijengwe kwenye kiwanja hiki, ili kupitia kiwanja hiki watu waokolewe, ili kupitia kiwanja hiki watu waje wakulilie we Mungu. Mtumishi wa Mungu Nabii Suleiman alipokuwa anajenga nyumba ya Bwana na lile hekalu, moja ya maombi yake alikuwa anamuomba Mungu, anamwambia Mungu, watu watakapokuja kwenye hekalu hili, kukabili hekalu hili, wamekutenda dhambi, wakiomba, Baba usikie kutoka mbinguni na kuwasamehe. Ndiyo alikuwa maombi yake. Mara ngapi tuko tayari kutoa viwanja tumwambie Mungu, madhabahu yako itakapojengwa hapa, basi watu watakaokuja kukulilia hapa, usikie maombi yako, usikie maombi yao. Mara ngapi tuko tayari kutoa viwanja, tuko tayari kutoa majumba kwa ajili ya kujenga madhabahu za Bwana? Mara ngapi tumeona hivi ni vitu vya thamani sana kwenye maisha kiasi kwamba haviwezi kutolewa sadaka mbele za Mungu. Haya ni makosa makubwa ambayo tumefanya kwenye kanisa la Mungu leo. Tumefanya makosa makubwa sana kufikiri kwamba hivi ni vitu vya thamani sana kutoa sadaka mbele za Mungu. Unaona, kuna mazingira ambayo unaweza ukaona familia kuwa na 50,000 kufanya shopping ya nyumbani, unaweza ukaona kana kwamba ni pesa ndogo, anaona haitoshi kabisa kufanya shopping ya nyumbani. Na hata wako wanawake wengine wakipewa 50,000 na mume wake, nenda ukafanya shopping, unaona moyo wake unakasirika, moyo wake unagafirika, anaona ni pesa ambayo haitoshelezi. Lakini ni pesa hiyo hiyo akiichukua kwenda madhabahuni, anasema hiyo ni pesa kubwa sana, hawezi akatoa sadaka. Huyu ndiye mwanadamu ambaye anaishi kwenye karne ya 21, tena ameokoka. Kwa hiyo unaona kwamba amempa Yesu sehemu ndogo ya maisha yake, lakini sehemu nyingine anamwambia Yesu usiguse, kwenye eneo hili usiguse. Anamwambia Yesu kwenye eneo la mtoto wangu usiguse, hapa nitalea mwenyewe. Kwenye eneo la majumba yangu usiguse, hapa nitalea mwenyewe. Kwenye maeneo ya magari yangu usiguse, nitalea mwenyewe. Kwenye viwanja vyangu hapo usiguse, nitalea mwenyewe. Lakini ninataka nikwambie mpendwa mwana wa Mungu, salimisha yote kwa Yesu, maana mbingu na nchi na vyote vilivyomo ni mali ya Bwana, ni Mungu aliyetupa, si vya kwetu. Sisi tumewekwa kama mawakili tu. Moja ya sehemu, mtoto wa Mungu ukijifunza kusalimisha vyote mbele za Mungu, hakika utakuwa umeokoka kweli kweli. Wengi wetu makanisani tumeokoka, lakini linapokuja kwenye eneo la fedha na mali, wengi ni wapagani wa kufa mtu. Wengi ni watu ambao hatujaokoka, tumejawa na choyo, hatuonyeshi upendo wetu kwa Mungu. Tumekuwa wabinafsi, tumeangalia maisha yetu na watoto wetu na familia zetu kuliko kuangalia kazi ya Mungu. Wengi wetu hatujawekeza kwenye kazi ya Mungu. Kwa hiyo unapoanza safari ya kutembea na Mungu, salimisha yote kwa Yesu. Salimisha vyote kwa Yesu. Usione kitu chochote ni cha thamani kuliko Yesu. Uone Yesu ni wa thamani kuliko kitu kingine chochote unachokimiliki kwenye nyumba yako, kwa sababu hivi ni vitu ambavyo, ndugu, Mungu akiamua kuvitowesha ni nukta tu. Kamuulize Nabii Ayubu, tajiri katika ule mji wa Usi, ambaye Biblia inasema alikuwa anamiliki. Nilishawahi kujaribu kufanya computation, makadirio ya mali alizokuwa anamiliki Nabii Ayubu. Alikuwa na utajiri wa mabilioni ya fedha. Ukifanya computation katika computation ya sasa hivi, mali ambazo mtumishi wa Mungu Nabii Ayubu alikuwa anamiliki ni zaidi ya bilioni 5. Sasa bilioni 5 ni utajiri mkubwa sana. Hao tunawaita ni mabilionea. Inawezekana kwenye maeneo yetu ya Lindi, Mtwara pamoja na Songea, maeneo yote ya Dar es Salaam, Arusha, Mwanza, ni mabilionea wachache tulio nao kwenye nchi yetu ya Tanzania. Hata maeneo mengine ni mabilionea wachache. Unaona, Mungu alitowesha utajiri wake ndani ya muda mfupi, ndani ya wiki moja. Wiki moja iliyopita alikuwa tajiri bilionea.
Baada ya wiki moja alikuwa maskini fukara anayejikuna majipu na kutukanwa na mke wake na kuambia maneno ya kufuru kwamba amkufuru Mungu. Kwa hiyo mpendwa mwana wa Mungu, fedha na mali tunazozimiliki Mungu anaweza kuzitowesha ndani ya muda mfupi sana, ndani ya muda mfupi sana, kwa sababu hatukuja na kitu hapa duniani na hatutatoka na vitu. Salimisha yote kwa Yesu, aanze kukutumikia, aanze kukutumia. Na mpendwa mwana wa Mungu, kusalimisha yote kwa Yesu haimaanishi kwamba uchukue jumba lako lipeleke kanisani. Haimaanishi uchukue magari yako yapeleke kanisani. Lakini ninachotaka nimaanishe kwamba uwe tayari vitu vyako kutumiwa kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Nyumba yako itumiwe hata na watumishi wa Mungu kulala nyumbani kwako kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Magari yako yapeleke watumishi wa Mungu kwenye Injili. Yapokee watumishi wa Mungu wanapokuja kuhubiri Injili. Yapeleke watumishi wa Mungu. Wakati mwingine unatoa sadaka hata kupeleka watu ibadani. Hizo ni sadaka zinazopendeza mbele za Mungu. Kwa hiyo moja ya jambo ambalo unapoanza kutembea na Mungu sasa, salimisha yote kwa Yesu. Baba, ninakushukuru. Mbingu na nchi na vyote vilivyomo ni mali yako. Mara kadhaa tumeshindwa kujitoa Bwana kwa fedha na mali zetu, na hivyo kupelekea adui kupata nafasi nzuri ya kutuumiza katika vile ambavyo Mungu umetupa. Roho Mtakatifu, ninaomba tusaidie, tujitoe kwako Bwana, tuitoe miili yetu, tuitoe kila kitu tulicho nacho, ikawe sadaka nzuri na ya kupendeza mbele zako. Ninaomba pia kwa mtoto wako huyu ambaye Alhamisi ya leo anataka kutengeneza mahusiano yake na wewe Bwana, ninamwombea neema katika jina la Yesu. Mpendo wangu, wewe ambao unataka kutengeneza mahusiano yako na Yesu, acha niombe kwa ajili yako. Sema sala hii pamoja nami. Sema, Ee Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unihurumie. Sikuwa nimejitoa kwako ipasavyo. Ninaona namna jinsi nilivyo mwenye dhambi. Ninaomba unihurumie. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ee Bwana Yesu, karibu ndani ya moyo wangu, uniongoze na kunitawala siku zote za maisha yangu. Katika jina la Yesu, ninamkataa shetani na mambo yake yote. Ninaomba Roho Mtakatifu uniongoze sasa katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, acha nimshukuru Mungu kwa ajili yako. Baba, asante kwa ajili ya mtu huyu ambaye ametengeneza na wewe. Namwombea neema ya kusimama imara kwenye wokovu, akutumikie kwa uzuri na utakatifu. Wema wako na fadhili zako viwe juu yake tangu sasa na hata milele. Ninaibariki Alhamisi yake ya leo, muonekanie katika mambo yote. Wabariki watoto wako wote hawa waliopokea ujumbe wako wa kinabii siku ya leo. Wema wako na fadhili zako Baba viwe juu yao, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu ninaomba. Amen. Mpendwa wangu, Mungu akubariki. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida Shagiru 0758 44 44.